Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Amina, amina. Ni Mungu kwa imani.
So mi naweza kuambia, so mimi umekuwa ukiniombea, maombi ikajibiwa.
By then
Na kuna watu wako na shida wengine, so naweza kuomba uendelee tu kuwaombea pia hao, na maybe maombi yao bado itajibiwa. Unajua mi najua bro, kuna
Mi huomba, mimi naona tunaombanga. So hii niliweka kama prayer request na nafurahia sana Mungu ametenda jambo. Si mimi tu, ni watu wengi hata wamekuwa wakiniambia, mkubwa by the way unapendwa. Watu wengi sana wamekuwa wakiniambia mpaka nikiingia pale TikTok live, sababu wanaingia wakati mwingine maombi hivi, ananiambia na ukumbuke Charles, ukumbuke Charles. So hiyo ni kitu, si hiyo ni kitu, ni watu wengi wameshikana. Unajua sasa hapa ndo unasikianga bond, mkishikana kwa ombi moja, kwa imani moja. Ni hivyo.
Kweli. So mi nashukuru kama umekuwa ukiniombea na uzidi kuombea bado wengine.
Amina.
Najua ni watu wengi sana wako na mashida.
Kumbe umerudi kazi. Sasa next utakuja na uniform. Unajua hata tumekumiss ukiwa umevaa uniform. Ni Mungu, ni Mungu, haki ni Mungu.
So kenye na ningetaka ni kukuambia tu uende. Kuna watu wengi sana wako na mashida na wana go through a lot. Kama sasa unaniambia kuna mavitu umekuwa ukinini ukiona. Bado hata wao waweke kwa maombi, uzidi kuwaombea. Na kitu ya muhimu ni imani.
Ni kweli.
Uendelee kuongezea imani yako na uamini hata hao Mungu atatenda.
Amen.
Juu maombi nayo bila imani ni bure.
Kweli.
So mambo ya Ibrahim nimekuwa nikishughulika nayo bado.
Kiaje mkubwa?
Nimekuwa nikifuatilia about her mother. Unajua sasa kwa situation yenye Ibrahim ako, yeye mwenyewe anajua hawezi. Na kenye tumekuwa akienda through, may go through a lot, the same na mimi. Na I know, najua mama ya mtu kenye anamaanisha. So mama ya mtu ni Mungu wa pili.
Pili.
Na kama leo ni Mother's Day,
Kweli.
nimempigia simu na tukaongea na yeye, nikamwambia tutafanya kila juhudi, kila tuwezalo mpaka mama yake tuache amepatikana. So I think nimempe message yangu kama my brother, nikamwambia niko na yeye na tuko pamoja na we will continue this journey mpaka to make sure hiyo mission itakuwa imekuwa tumepata mama yake na kila kitu itakuwa iko sawa. So
Mama yake unataka kusema mpaka saa hii hajawahi julikana mahali yako?
kuna venye nimekuwa nikifuatilia, ndio nakwambia. Na unajua saa zingine na si unajua mimi nakwambia vitu zingine sitakai kukua yani nimeifichua. Juu unajua kwa hii studio yenu hamwekangi siri. Kwa hii studio yenu hamwekangi siri, so hamna siri.
Hatunanga siri. Hivyo ndo wanasemanga.
Kwa hii studio yenu hamna siri.
Lakini
So but nimekuwa nikifuatilia na I think very soon takuwa someone is calling me, but
tunapasigi message. Ati your wife is calling you. Amesemaje?
nimesema someone is calling me.
Oh, Kwani ameshangaa? Kwani
Ngoja tu nimetoka Migori nishapata bibi.
imelandi ukiwa umeshangaa.
Umeshinda tu venye tu kwani Ndio nakwambia bidii nimekuwa nimekufuatilia. Nimekuwa nikishughulika mambo na kazi.
Nimekuwa bado nikifuatilia mambo na hiyo nini, but mimi unajua mimi peke yangu siwezi. Kuna mahali inafikanga kesi inakuwa inakulemea juu kimfuko bado si yuko sawa, unaona, juu bado kufuatilia mambo na kazi ni kitu imeninyonya mpaka nimekopa kopa mpaka karibu saa wanibandike jina.
Kuita Mr. Pewa. Akuita Pewa.
Eh? Nimekopa, lakini unajua marafiki wako wanakusaidianga saa zenye uko na shida, unaona. Rafiki si saa zenye ati uko na furaha, saa zenye mnaenda kusherehekea na yeye, huyo si rafiki. But ile time uko na shida na ukimuhitaji anakuja, hapo ndio unajua marafiki wako ni akina nani.
Kweli.
So mambo na mama Ibrahim, by the way, imekuwa ni process, ni process inahitaji watu wasaidiane, watu washikane.
Kiaje kushikana mkubwa, unajua mimi nasemaga umoja ni nguvu.
Kuna vitu zingine, wacha nikwambie, ukiwa peke yako huwezi, but mkiwa wengi umoja ni
Ni nguvu.
so
Ni vitu kama yani wanashikana kiaje, unajua sasa.
unajua kwa mission kunahitaji vitu mingi sana, na kama ni kutravel, hiyo ni pesa, mahali mnaenda hiyo ni pesa, whatever ya, yani kila kitu unayafanya, na kama unajua kama una hiyo uwezo.
Lakini mkubwa, hatuwezi travel mahali hatujui tunaenda kumtoa wapi. Unajua lazima kwanza tukuwe na destination, ama hata tukuwe hata na crew mkubwa, ama ukuwe na
Sasa unajua nayo si hiyo, siwezi, si kitu tunaweza ongea na wewe nikuambie, na uwezi ishika, uwezi elewa, but Kenya nakwambia tushaongea, tumeongea na Ibrahim by the way, na nikamwambia kama inawezekana tumeet hata at least na senior tupange, ndio tuweze kujua venye tutamsaidia sisi as a team, juu sasa unajua mimi kwangu mi siwezi kudanganya ati peke yangu nitatoboa, but nimekuwa nikifuatilia, so niko na crew,
Nimeelewa mkubwa, hata si normal.
unaona, yeah.
Nimekuelewa. So
So niko na crew ya mahali tunaweza mpata, but siwezi enda kukimbilia nikiwa peke yangu pale, mambo tena ikuje ikue inizidie, muniulize mbona sikukuja kunini.
kweli kweli kweli. Ama unajua mkubwa anaweza kosa kukuja huku, ama we can travel tuende kwake, sababu najua mahali anaishi. Unajua hata ni vizuri tuende tumsalimie, tuende hata tu, unajua maneno mengine ni very sensitive.
Yeah, I think Kenya tunaweza fanya, juu nilikuwa napigia Ibrahim na akaniambia naweza, nikamwambia tupatane hapa, na I think ako njiani anakuja.
Au Ibrahim anakuja pia.
Nilikuwa nimempigia simu nikamwambia kama anaweza patikana ni vizuri akuje tu, kama tukikuja hapo unajua kupata Devi itakuwa rahisi, juu nyinyi mnaweza jua maybe kuna venye huwa mna communicate na yeye, juu obvious nyinyi ni madirector wake, mwezi niambia ati hata simu zenyu haiwezi kosa kushika.
Mimi najuanga WhatsApp. Simu inakuwa ngumu, lakini kuchat
So kama mnaweza communicate na yeye ni sawa, si umeniambia umemtext, ndio kama anaweza fika afike, tuweze ndio tupate kuongea, tujue venye tutasaidiana.
sawa.
Juu unajua bado kimawazo kusaidiana ni vizuri, juu wewe unaweza kuwa na idea yenye mimi sina. Na ukiwake as a team, I think vitu zinakuanga rahisi.
Asante sana.
Na juu pia yeye unaona ako na gari, anaweza tusaidia na gari. Yeah, so tunahitaji usaidizi.
Nimeelewa mkubwa. Mkubwa, unafanya kazi nzuri sana. Mungu azidi kukubariki. Hata na sasa nitakuwa na prayer request ingine, hata naweza taka tuombewe hata ukuwe hata promoted. Kazi yenye unafanya na uko at that level mkubwa, kumaanisha ukiwa level ingine ajua hata maovu yataishaisha huko.
Hiyo ni maombi ya pia yangu, unajua hakuna mtu atakai promotion.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Na kila mtu anafanya kazi safi ndio akuwe promoted na kusaidia bado watu wengine. Unajua kuna mtu anakuwa anafanya kazi ya kusaidia, yani
Kwa damu.
iko kwa damu yake, anasikia tu anataka kusaidia even if hata kama utakuwa promoted na nini, but if Umefeel kuna mtu umesaidia mahali na amesikia ako sawa na amefurahia, hiyo ndio furaha yetu, unaona.
That's
So promotion si kitu ya maana sana, but most of people huwa wana work hard for that promotion. Hakuna mtu anaweza ikataa, but sometimes ni vizuri hata kama hiyo promotion haitakam, ni vizuri work hard usaidie community, juu unajua as long as umeona community wako na furaha, promotion si kitu ya maana.
ni kweli. Kweli juu pale uli
Unaweza hata promotiwa hiyo cheo, but uende kumisuse, unaona, uitumie vibaya. But as long wewe umeona mahali umepostiwa ama ile kazi unafanya community wanaridhika nayo na wanafurahia na kazi yako, hiyo ndio kitu ya maana. Juu hiyo furaha ndio baraka kwako.
kweli.
So cheo hakuna kitu inamaanisha. Let me tell you, my brother.
Acha nichukue au kale kingine nijaribu kumtext,
Text ujue.
anafaa kuja, si ndio?
By the way, leo ni Mother's Day.
Hey, leo ni Mother's Day.
How about your mother?
Story for another day.
Niliacha ukiwa na nini? Namba ya mama yako ulikuwa unaniambia.
Hiyo sasa ni yenye mkubwa umeniambia, kuna yenye pia wewe huwezi niambia.
Kwa nini?
Hiyo ya kwamba
So unajua bado naweza kusaidia, si ndio? Unajua.
hiyo tunaweza ongea in private siku moja tu, nikiamua tutaongea tu. Tafadhali.
Ni sawa.
Lakini happy Mother's Day to all mothers. Unajua to be a mother siku za tu. Unaona?
Ni kweli, yeah.
To be a mother ni mothers ni watu ambao wanakuanga na passion ya kulea ndani yao.
Kweli.
Na unaweza pata mtu mahali Mungu hajambariki na mtoto, lakini she is a mother. She is a mother in her own way. She is a mother.
Yeah. So ni poa, ni poa. Ni poa nimesema nikuulize hivyo juu sasa unajua siku kama ya leo kila mtu anakumbuka mzazi wake, na ni vizuri yani unafurahia wale wengine wakifurahia.
Kweli.
That's why hata siku kama ya leo nimekuja kutafuta Devi, nimetafuta Ibrahim juu unajua kenye huyo jamaa anapitia. Siku kama ya leo ukiona kila mtu anapost about Happy Mother's Day, alafu ukijua maybe mama yako mahali yako anateseka,
Happy Mother's Day. So painful.
yeah, na ni vibaya sana. So
So painful.
I think pia
Ni painful sana.
but kwa kila mzazi tunasema tu happy Mother's Day. But then nilimpigia simu asubuhi nikamwambia Ibrahim, kaongea. But I think akifika, so umenini, si ujaribu kutext senior tuone ndio tujue venye kama tunaweza meet, kama ni kwenda huko kwake, kama anataka tumpate huko. Unajua sisi ndio tunahitaji usaidizi.
Nimeona kwa online imeleta tick mbili.
Unajua sisi ndio tunahitaji usaidizi, so kama ni kumtafuta tutamtafuta tu.
Tutaenda kwake.
Akisema mahali yako tunaenda mpaka huko kwake.
Kwake anajua ni wapi. Hadi unaelewa, si ile siku ya birthday tulienda.
So me I think
We?
mambo inakuwa ngumu.
Kuna maswali umeniambia nakuwa tempted kukuuliza hata kama umeniambia ni siwezi niambia. Ni mbali mahali yako, hata kama utaniambia ati specific, ni mbali, yani ni mbali.
Hapana. Unajua saa shida zenyu hata ujuangi huko kwenyu.
Ujuangi wakati.
Mambo ujuangi hata za zenye mnareka. Unajua mnakoa nyinyi.
Hapana, director anafanyanga aje? Acha nikwambie director anafanyanga aje. Huku kunakuwa na CCTV, yes, na kuna kuanga na hizo boom mic, unaona? Hizo zenye zinachukua the recordings. Lakini director ndiye anaangalianga, anaona is this thing relevant kuambia watu ama kuonyesha watu. Anaenda na kata hiyo clip anaweke.
Anawekea pale kwa 10:30 ama ni kutafuta unga bado mkubwa, si rahisi.
Hiyo kutafuta unga yenyu sasa.
Alafu najua bado hii mambo ndio inafanyanga tukue updated na wale mafans wetu.
Ndio nawaambia huku wenyu unajua. Hapana. Lakini unajua vitu zingine zinaleta shida. Vitu zingine zinaleta shida. Sasa kuniambia nikwambie ile mahali yako na sijui mambo na huku kwenyu.
Ni director, huyu ni director. Hata sijaomba ati uniambie the specific place. Yaani mbali, ni place mbali.
Wewe jua niko na crew. Jua hata mimi si uko sure.
Au uko na crew. Nimekuelewa.
Sawa.
Yes, sir.
Jua si unanipima?
Hapana, siwezi kupima mkubwa. Napenda kujua, napenda mashine, napenda kujua jua. Pia imekuwa prayer request. Nimeomba pia, tumekuwa na ni watu, unaona Mungu anakujanga wakati ambao unafaa. Ni watu wengi sana pia wamekuwa wakiombea hiyo jambo ya mama Ibrahim.
Tunafaa tuishughulikie haraka iwezekanavyo. Kama by the way, kama ningekuwa na uwezo hata mngepata tu, ningekuja tu niwaambie nini niwaambie sasa ndiye huyo mama yake na juu
You deserve to be blessed.
sasa mi sina hiyo uwezo kimfuko, si uko sawa saa hii, bado I'm still struggling.
Ni kubaya saa hii kwanza.
Mpaka yani unajua unaombanga sana mpaka unafika mahali we mwenyewe unasikia wacha nikufe kijeshi.
Usiwahi choka kuomba. Unaona sasa hapo mahali unasikia hapo
Wewe unasema wacha sasa nikufe kijeshi. Kama nitakula ugali na maji niamkie asubuhi sawa?
hai watu wana sisi ukula.
Na unajua sasa ugali na maji hiyo ni kusema upike uji. Uko na unga pale, huna mboga.
Upike tu uji.
Wewe upike tu uji. Na una survive.
Oje, oje kula ugali na Royco cubes.
Una survive. Hiyo hiyo ni ya masonko.
Si maji. Eh?
Hiyo ni ya masonko. Juu nasikia ni kama unakula ugali na nyama. Hiyo ni ya masonko, hiyo ni ya masosi.
Kwanza ya beef. Ugali na ayo na Royco cube ya beef.
Sio hiyo ni ya watoto wa tajiri bana.
So ukikula hiyo wewe ni sonko.
Hiyo ni sonko.
Na
Hiyo ya ukikula ati ugali na Royco Cube.
sahi sasa ukitaka kujua ni sonko, kula ugali na nyanya.
Yuko kwa shida. Nayo nyanya.
Nyanya sahi.
Sasa hii ndio mnasema ati sasa hii ndio mmefika. Unajua sasa hizi huwezi sema ati unanyanyasika. Sasa hii ndio mmefika hiyo situation.
Wewe. Sahi huwezi nyanya.
Ndio sasa hapo imefika hiyo situation ya kunyanyasika.
We. Nyanya mimi naenda unapata ati imeandikwa 3.50. Na unanyamaza unaona tomato sauce iko. Na wanasemanga ni nyanya.
Sasa hizi nasikia nyanya inapigana na nini? Na bei ya nyama.
Saa hii ukikula nyanya unaweza kula nyama.
I think nyanya iko na bei kuliko nyama.
So heri kule nyama.
Heri kule nyama.
Na nyanya wenye saa hii wamelima nyanya
Kunyanyasika, inaitwa kunyanyasika.
tunanyanyasika. Lakini unajua uzuri walipandisha kitu yenye si lazima ikuwe kwa food. Haya hadi kama ni cabbage tunazikula hivyo. Bora kitunguu. Sasa hii hata kitunguu mingi nimesikia ukikula cabbage ni kwa kitunguu mingi na tamu sana.
So unasema nyanya ni watu wenye wanaishi Karen.
Karen, Tatu City.
Yeah.
Unaona? Sasa hata ukienda ati mahali hivi fair hivi ukiwa kwa gari ukiwa na nyanya 5.
Na si kwenyu niko na si tunaweza tafuta shamba huko kwenyu tulime.
Sasa shida tunaweza lima upate zimeenda zikakuwa hazina pesa hiyo wakati. Unapata hiyo wakati ndio inakuanga 8 to 10.
Kwenyu unaniambia ni kwa nyanya.
Eh? Wapi?
Nyanya kwenyu.
Nyanya, mchele. Kitu naweza kwambia kwa ukipata kashamba unaweza lima ni mchele. Mchele uko nayo ukilima mkubwa, uko nayo uko na pesa smart, lakini sasa shida ni kupata hiyo nafasi ya shamba. Wanaitisha pesa mingi sana. Kapesi kadogo.
But kama inarudisha na uko na pesa si una nini, si unakomboa tu.
Si pia nataka knowledge ya mchele, nataka iko na mambo mingi sana. Leba yake ni mingi sana na kutoka timing kidogo tu hivi yuko kwa pesa.
Hey.
Yaani mkubwa uko na kichele ya sasa kutafuta kashamba mahali au nataka twende. Unajua kuna jamaa anauza shamba online anaitwa Dante. Anauzanga mashamba pia wengine.
Shamba za online. Unanunua shamba online.
Naweza tokwa.
Kwani ni mkate?
Ama imekuwa Jumia.
Shamba unadhania ni mkate ati venye unaenda ati una nini? Una order.
Ah?
Ama pizza. Shamba si pizza, ati unapiga order online.
Unaletwa na Glovo. Unaletwa na Glovo.
Tutaletewa na Glovo.
We, by the way, shamba ni kitu sensitive sana. Alafu najua mbona mkubwa sijawahi ona hawa watu wa kuuza mashamba wakati wa nini?
Tanunua hewa. Unasikia kununua hewa?
Wakati wa mvua sijawahi ona mpaka hizo advertisement kwa TV ati shamba mahali sijui 150,000. Mbona ikuangi wakati wa mvua, ni wakati kumekauka?
Si unajua huko si inageuka inakuwa nini, swimming pool. Ama inakuwa lake.
Unanunua shamba
Inakuwa lake.
kukinyesha inabidi uchukue.
Nashindwa hawa watu hawakuniambia unafaa kununua boat.
Hawakuleta na boat.
Wangekwambia ukinunua shamba hapa, ukiona kumeanza kunyesha, unafaa kuwa na boat.
Sema
Transport inabadilika.
shamba ya online, shamba ya online.
So lakini by the way umeniambia kumekuwa na sasa makesi zenye unasema ni kama ngapi hivi?
Ni ziko kadhaa pending. Kwanza za watoto niko na mbili. Kuna ingine pia hiyo hiyo ya documents. Tulienda tukapata ni document fake. Kuna zile tulikuwa tumejaribu kuchukua kukuja tukapata kumbe hata tulichukua zile zinaitwa duplicate. Unaona? Ndio maana wakaitikia tuzichukua tukatoka, kamebaki na tuling'ang'ana mkubwa, hata na tulipigwa vita huko.
Wewe. Ni kazi ikuange rahisi.
Hii kazi si rahisi, lakini najua
Sasa mnaenda ground na nani?
si tunaendanga mimi, Tycoon na Aiki. Ama wakati mwingine kuna mtu fulani tunaendanga na Kevu, anaitwa Kevu.
But before hizo makesi niwaambia before mfuatilie, bado mnachunga sana juu msipate tena mumeingia tena kwa mitego mbaya. Unajua kuna watu wanakuja tu wanataka, mtu anakuja na kesi na maybe hiyo kesi yake ni fake.
Ndio maana shida kuziendeleza. Sasa naenda mimi niko pale ku expose maovu.
Unaona, unapata. So before hata hiyo nini ifike ati mahali mtakuja kuifuatilia, lazima hata nyinyi mui go through vizuri sana. Msilete kesi zingine zikuwe ni kesi za uongo, ni kesi itakuletea mashida. Unaona? Msirudi kwa zile tena mashida.
Mimi ndio maana siendeleangi nazo sana. Mimi nikienda nione mahali danger yenye siwezi saidia, mahali nini siwezi saidia, na naiacha nayo, ama naitia ofisa kama inataka babu namuitia.
So mkuwe careful.
Kama I'm proud, kuna msichana anaitwa Ana Jomba.
Babu by the way ako wapi?
Jomba ako tu area area, lakini ako mafichoni, amejificha sana hii studio haonekani.
Sijamuona. Nimekawia, nimekaa sana bila kumuona.
Hata hapa studio kufika labda umpate kwa simu. Mkubwa si tufanye nini? Si tuwagoje wafike akina Ibrahim na mkubwa. Juu mkubwa nimemtext akasema okay.
Umesemaje? Umesemaje?
Akasema nimemwambia uko hapa, akaniambia okay coming. Yes.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.